Nini pepo inamsumbua bro?
Na nasumpuliza hii safu ni ya nini? Sally tena.
Sally, hata wiche Sally.
Is here now. Sally is here now.
Nilikwambia hii. Nini
What's going on?
Sally is here now.
mbaya na huyu boy? Nini mbaya na huyu boy? Nini mbaya bro?
Sally was here now. You told me, I know you.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today we are here with another episode. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So like this video, leave out your comment na share this video. So on stage hapa mnaona niko na Ramsey, niko na Obinna na I'm here with this guy. Na I think some of you mnaweza kuwa mnamjua na kama wengine hamjui mtamjua. So this guy went missing na Suzie alikujanga akimtafuta. Obinna akasema kwamba amemkeep na kwa sasa mimi nimeamini kwamba ni ukweli. Na mwanzo Obinna amekuja na yeye hapa na akaniambia like, Levyne, there is something that we need to talk here. So nikaona it's better ni set the camera hapa tuongee na tujue mbona like nani Obinna ameamua kumleta hapa. Mwanzo Obinna alisema atamweka hapa na ndo asoma adabu. So ako hapa hivi. Nataka tusikie what's happening. So guys, just stay tuned until the end. Msijaribu kutoka, like this video, nimwambie na msisahau kushare. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Shika hii kitu, salimia watu huko.
Hello guys, mko aje? Hata kama Levyne anasema nishike hii kitu. Hii ni mic, si kitu. So guys, hope mko fiti. Mimi naweza sema by the way side yangu niko poa, napumua poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu juu siku ya leo nimeona ikiwa ya furaha kiasi juu mvua pia imenyesha. So guys, venye mnaona tuko hapa hivi, tumekuja tuna kitu kimoja. Mnaona like huyu msee ile time venye alikuja na ile force ingine yenye ni kama alikuwa amebebewa akili na mwanamke. So alikuja, sijui nini ilikuwa ndani yake, alitutusi venye aliweza kututusi, alituambia mambo mob pale, akasema yeye hawezi tishika, hawezi fanyiwa kitu na Obinna. Aliongea pale vitu mingi mliona, mlisikia. So Obinna akasema kuwa like, unajua Obinna huwa haongei. Mliona pia hiyo siku atakuwa na argue na yeye. So Obinna akafanya kufanya nini? Kumkeep mahali penye imesemekana like hatutataja. So tukafanya hiyo kitu kunyamazia, tulikuwa tuna pretend kama hatujui penye yako, lakini si mimi nilikuwa najua by the way, nilikuwa najua penye yako. Acha tu nikuwe tu niongee tu kweli, mimi nilikuwa najua penye yako. Obinna hapa alikuwa anajua penye yako. Hata kama Levyne alijua but alijua late. Unaona, Levyne alijua late kabisa. So siku ya leo ndio Obinna amesema like huyu msee hakuwa mpe ile punishment ile nzito kabisa. Ilikuwa tu ile punishment tu ile tu ya yaani ajue kuwa Obinna anaweza fanya kitu fulani. Aache ile kiburi yenye alikuwa pale. So venye tuko hapa hivi ndio siku ambayo amereleasiwa kutoka mahali penye alikuwa, na ndio maana tuko hapa na hivi. Na ukiona tukiwa hapa na hivi, amesema kuwa yeye ako ready kufanya nini? Kuongea vitu mob sana zenye anajua, na juu yeye anasema kwa vitu mingi sana yeye zenye zinatendeka ama zenye zilifanyika yeye hajui, alijipata akiwa ndani. So sitaongea mingi kabisa, nikuwe ni kama like na wabo, yeye mwenyewe atajiongelea na aseme like ni nini hiyo anataka kusema, cause pia sisi venye tuko hapa hatujui ni nini. Cause after ametolewa penye alikuwa, hapo ndiye aliambia Obinna kuwa atafute nani? Atafute Levyne. Kila kitu anataka kuiweka wapi? Anataka kuiweka public, anataka kufanya vitu za kujificha, maana nimesikia eti akisema eti yeye anamtumikia Mwenyezi Mungu. Unaona? So acha tungoje tuone venye kutaenda. Kikinuka kinuka, akileta kiburi kama vile Lupita alileta jana kiburi, afanye nini? Arudishwe kwa yai venye Lupita alifanya nini? Sijasema huyu alikuwa kwa yai. Yaani sema venye Lupita alileta kiburi akarudishwa kwa yai, pia huyu anaweza rudisha penye alikuwa. So mimi kitu nitakwambia tu bro, kama umetolewa huko penye ulikuwa, unanisikia? Usilete ile kiburi yenye ulikuwa nayo. At least hizi umejua Obinna ni nani, si ndio? Yeah, so hiyo kiburi yenye ulikuwa nayo jana, hiyo juzi isirudie. Ongea tu venye umekubali kuongea ukweli na kila kitu itafanya nini? Itakuset free.
Yeah. Obinna, mambo vipi?
Acha nimshikie.
Mi kwanza kabisa mi niko poa na namshukuru Maulana kila wakati na hivyo ndio mi husema. Yeah.
So this guy mama kumwachilia ama vipi?
Kwanza kabisa nitaelezea kinagaubaga vile ilikuwa. Yeah, najua Vinci alikuwa aliongea mbaya ile siku. Lakini I always repeat this thing now.
Once you be sorry and you mean the sorry that you're saying, then why not I? Why should I give you punishment and you said sorry? So for me, I value a lot someone's sorry. Even if you tell me and you mean it, I'll try my level best to rescue you. So manake alinieleza hivyo, nikaona basi huyu anamaanisha, nakwambia hivi basi upatane na mtu yeyote, basi unafaa kuiga tabia zingine ambazo zitakusaidia kimaisha. Yeah, nikamwambia sio kila mahali unaungana na watu wengine ambao huwafahamu, ila najua tunapitia changamoto mingi, sikatai kabisa. Lakini alikuja na akasema basi pole, mimi nani? Nikaona basi yeye mtu hana ubaya, maanake pia alikuwa influence na watu wengine. So nikamwambia kausha pole na umemaanisha, bora usirudia, maanake ukirudia nitakupiga ingine ambayo itakuwa permanent. Elewa?
So Ramsey, ningependa ukae that side, so unaweza songa hivi so that I can talk to this guy.
Atopu bro utaninyonga.
Kuja hapa nani, songa hapa hivi Obinna. So songa hivi. So I think, do you have a chance so that I can talk to this guy?
Yeah, you can talk to him back because now he's normal, perfectly normal.
Hey bro, niaje?
Yeah, poa sana.
Unaitwa nani? Unajua in full watu wakujue ni nani?
Full mimi naitwa Juma Vince.
Juma Vince.
Yeah.
Last time you were so, sijui naweza sema aje. Ulikuwa umechemka sana.
Last time nilikuwa nimechemka, niliongelesha mandugu vibaya, understand? Na ilikuwa chanzo kilikuwa ni ule dem, nilikuwa side yake sana, unaelewa? Lakini sikuwa na understand, sikuwa naelewa yani venye kuko, unaona? Lakini sasa vile nilikuja nikaelewa kila kitu na vile nilikuwa nikaona ni kama tu ni apologize kwa hao mandugu, then tuendelee kufanya shughuli za kawaida.
So ni ukweli huyu msee alikuwa amekuweka mahali? Obinna. Eh? Okay, ehe.
So after hapo nikasema acha nitakuja niwaongeleshe, at least niwaambie sorry kwa venye nilibonga. Nilimuita vibaya, nilimuita omena huyu, nikamuita amevaa nguo za 40 bob. Kila mtu hapa nilimchamba kivyake, but mimi na apologize juu sikuwa na understand. Issue ilikuwa ni ule dem. Na hadi ule dem sitaki story zake. Unaona?
So huyo dem unasema kwamba sasa hutaki story zake kabisa.
Ah, ule mimi sidai story zake.
So tumtafute tuende kumwambia live on camera mavipi? Juu mwanzo juzi alirusha radi bro.
Si ni sawa, haina noma, acha tu
Radi. Eh? Wacha nikuulize bro, ukiwa na relationship na huyo dem, uko unaona kitu like inakaa awkward kwake?
Sikuwa naona kitu kaa hiyo.
Uko unaona? Then alikuwa amekufunga macho. Bro, unaweza mwambia juzi karibu radi imalize watu.
Bwana huyu demu alirusha radi, alikuwa anataka kumuuza huyu boy. Unaona?
Kwa hiyo
Sasa akapata. Wewe ulikuwa unakaa na demon kwa nyumba bro.
mimi nilikuwa nakaa na mtu lakini simjui.
Ulikuwa unakaa na yaani si yake in short ulikuwa unakula mali yenyewe, hujui unakula kitu gani.
Nakula pepo.
Ulikuwa unakula pepo, imagine ulikuwa unakula pepo bro.
Eh, noma.
Eh?
So bro, you are ready kwenda umwambie kwamba you are not into deal zake?
Ah, mi sitaki story zake.
Obinna, what do you suggest? Tukutane na huyo dem ama vipi?
It's okay as you see, and is rescued now. Maanake mi kama mwabasi akutane na yeye, akutane na yeye. Yeah, na kama atamwambia basi vile anaongea hapa mbele ya kamera, oh, mi sikuhitaji, mi sikutaki, mi sikuhitaji kwa maisha yangu, basi naye akaenda akamwambie, yeah, mi sina shida, lakini kile ambacho mi nitamueleza asirudia tena kunichafulia hivyo jina.
So bro, another thing ni kwamba yesterday I received a text from Sally. From the first time after Sally ameenda missing, sijui ni away kama nini. Sally amenitext akaniambia I'm back. Alikuwa anamaanisha nini? Si mimi I thought like Sally ako contained.
Okay, one thing you should understand is that we are just fighting for each other. For me, I'm just using one doctor. Sally is using different people. Yeah, you should understand about that.
Basi
And
wacha na malize alafu nitaongea.
another thing is that Sally, for me where I go, they know the old roots of Sally.
Okay, I have a reason why I had to rescue her again. I know where she was. She was missing for some days, even him was missing. But I had to do that because there's a plan I'm working on. Yeah.
Ramsey, unasema vipi? Kwa dakika chache because ya muda, juu ya muda.
Okay. Yeah. Sasa mi bro, maybe nikuulize like imefika point gani ndio ukasema like unajua penye umetolewa na Obinna ijakuwa rahisi, si ndio? Na sasa imefika tu point gani tu ndio ukasema tu like hutaki huyo mwanamke? 'Cause umesema hukuwa unajua vitu ambazo anafanya, si ndio? Sasa umefikiria nini tu ndio ukasema tu hutaki huyo mwanamke?
Unajua yeye ndiye alikuwa chanzo cha mimi kukua mahali nilikuwa.
Yeah, true.
Sasa si ndio hiyo bro. Alafu tena story ingine mmeniambia hapa ati amepiga tuna radi sehemu.
Na okay, kama naweza uliza like last time Levyne akikuuliza about ID, si ndio? Uliongea ukasema kuwa una ID na siku zote unajua mtu mwenye ako na Sally, mtu ama mtu anafanya kazi na Sally ndio mtu unapata like hana ID, na kulingana umri wako inafaa ukuwe na ID. Kwani unafanya kazi gani maybe? Like sielewi, like unajua kusurvive in Nairobi bila ID si kitu rahisi.
Okay, mi niko na ID na mi na deal na music. You understand, I'm a gospel artist.
You are a gospel artist.
I'm a gospel artist, so that sikuwa nimetembea na wallet niko na kitambulisho that day.
Are you sure you are a gospel artist?
I'm a gospel artist.
So wewe unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu.
Uko sure kabisa kabisa kabisa?
Mi namtumikia Mungu.
Na kiu unakaa na demon.
Hebu nionyeshe. Uko na simu yako hapo?
Na niko na simu hapa.
Hebu nionyeshe. Do you have a YouTube channel? Hebu nionyeshe.
Nikuonyesha hapa.
Then bro, imani yako ndio imekutoa huko.
Kweli.
Sawa? Before you enter into a relationship, be like
Niko na ngoma hapa, unaona? Ni ngoma yangu fulani.
okay, it's okay.
Okay, sasa mi
So mi ni msee napenda God sana.
Then why? Mbona unajua mimi naweza understand maybe that girl is so evil. Inaweza kuwa maybe the reason as to why ukatana that day ukaact uliact vibaya sana.
Unajua ni yeye ndiye alifanya, juu mi sikuwa najua.
Unajua hata before we started the video ulikuwa unataka kupiga huyo msee.
Sikuwa najua yeye ndiye alifanya. Unajua mi nilikuwa namjua tu ni mtu mzuri, una understand?
okay.
Lakini kupitia kwa wasee nimekuja kumjua sana.
Oh, no, okay, maybe nikuulize, mkikaa na huyo mtu kwa nyumba like unaanga akiwa na zile tabia za kiupepo upepo?
Bro, ni ngumu juu ukikaa na mtu wako hivyo anakubebea akili na anakuroga. You won't know anything.
Anakubrainwash.
Sawa? So at least now you know. So guys, mimi nataka nipige that girl, we meet, tujue ni vipi. So guys, nyinyi jitayarishe na radi. Mimi nimejitayarisha, mimi nabeba anointing oil yangu nikitoka hapa.
Na mimi niko tu kwa mgongo wako.
Sawa?
Hata kama niko protected, but siachi hiyo.
Mimi sawa, nitabeba pia Rams, pia nitakusprayia. Sawa? Obinna.
Yes, bro.
Wajua watu wananisumbua sana. Wananiambia leta namba ya Obinna, leta namba ya Obinna, leta namba. Nitafanya vipi bro? Unajua mimi nimeshindwa kabisa.
Okay. Pale namba mimi nitaongelea leo. Maanake hata pia najua kwa channel yangu nimeongelea mara kadhaa. Elewa. Kama unahitaji namba yangu ya sasa hivi, mimi nitapeana namba yangu kwa Levyne. Yeah. Naipeana namba yangu kwa Levyne, namba yangu real. Ukinipigia basi utanipata mimi.
Leo umeamua sasa wakutafute.
Yeah. Ukinipigia utanipata mimi. Napeana namba yangu real ya WhatsApp kwa Levyne, maanake Levyne ananga namba yangu ya WhatsApp. Na watu wanajua hivyo.
Sawa, acha tumalizie hivyo. So guys, naenda ku meet this girl na tunaenda hivi sisi wote. We know we are taking a risk, but this is what we do.
Ati una nini Juma? Umesema inaitwa Juma? Wewe jua.
Juma, ulisema unaitwa Juma? Vince. Juma Vince.
Sasa wewe jua mahali penye tunaenda. Si mimi nimeface hizi vitu hakuangi kuzuri.
Ni kubaya bro. Huyo demo anakujaga na maradi. Sawa? So guys, just stay tuned, wacha tufike huko. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Ramsey, niko na Obinna. So na mkiangalia kando yangu hapa, I'm here with this guy. Some of you mnaweza kuwa mnamjua na wengine mnaweza kuwa hamjui, but this is Vin ama Vince. So I think you've watched the previous episode. Kama umeangalia previous episode mnaweza jua what's happening na nini imefanyika. So ameweza kuwa freed na Obinna. So venye alikuwa ametuambia kutoka huko chini, ametuambia kwamba anakuja hapa ameet na mwenye alikuwa girlfriend wake, na maybe saa hii bado ni girlfriend yake. Mwanzo yeye anasema kwamba anataka kumwambia waachane na yeye. So girlfriend yake tumeongea na yeye akasema anakuja, though last time alikuja na radi. So Obinna yeye amesema kwamba amejitayarisha this time hakutaenda hivyo. Na pia mi guys, mkiangalia hapa hivi nimekuja na anointing oil ama maji ya baraka, sijui naweza ita vipi. So I'm ready for it. So if you're here for the first time, Kindly remember to subscribe to your YouTube channel, ama kama uko hapa na unakuanga tu huku, wewe ni returning subscriber na just subscribe. Subscribe hapo na guza that notification bell so that tukipost unapost ale. So subscribe, tunaenda 70K then tukienda 100K. So usipitwe na uhondo. Subscribe. Ramsey, mambo vipi?
Ongeza nini kiasi tu nipigie.
Harakisha bro, kwaje Obinna?
Mi niko salama kama kawaida, mimi mshukuru tu Maulana.
Niko poa, tulikuwa tusha meet already.
Yeah.
So this guy hapo umesema akuje ongea na huyo mtu wake. Umesema why, mbona uko na msako innocent by the way? Ndio maana kuna maybe wamekuja ku watch this episode au ku watch hiyo ingine.
Yeah. Okay, kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa anaongea hajui kile ambacho alikuwa anaongea. After tu ile punishment kidogo nilimpiga basi akaa kwa nyumba bila kutoka bila kujielewa. Yeah, akamweka basi, pole bro kwa yale ambayo nilikufanyia na mimi sina ubaya, unaona. Mimi nikamwambia hivyo. Yo.
Ramsey, chukua hii kitu salimia fans huko. Alafu tukisonga mbele.
Hey guys, mko aje? Hope mko fiti. Hope mnaendelea poa. Kama kawa kama dawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuona siku ya leo. So guys, wenye mko hapa mnaona at least nimeanza kunona. Naweza sema zile matusi zenye watu wanatusiana huku mahaters zinafanya nanona tu. Badala muone nikipungua nanona. So guys, wenye mnaona venye tuko hapa, niseme like somehow ni siku nyingine tena maybe ya furaha na tena maybe niseme ni yani ieleweki, ni siku ambayo yeye ni Mwenyezi, tuseme tuko na uhai but ni kama siku yani tupo tujue yenye itatokea next, unaona. So guys, mimi naweza sema tu kwa fans wa Levyne, kama siku ya leo yani sina tu yenye maneno naweza ongea mingi, but niseme tu kwanza, cha kwanza niwape shukran, niwape shukran, shukran, shukran ile ya sana, na pia niwaombee Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu. Kwanza sio sana Team Strong, ningependa leo kuwapatia shukran. Mwenyezi Mungu awatie nguvu kabisa, muweze kufanya kazi na bidii, cause nyinyi ndio support yenu, nyinyi ndio mnatuombea, ndio maana tunaweza pata pia sisi kupata nguvu kufanya kitu yenye yani kupigana hizi vita ambazo tunapigana nazo hivi. Wenye tuko hapa hivi, tuko unaona tuko na Juma
Ama Vince, sawa.
ama Vince, yeah, alikuwa
Hiyo ndio jina ametuambia by the way, some of you, but it's better tumie Vince because ndio maybe wanamjua na wengi.
yeah, yenye watu wanamjua.
Yeah.
So unajua nimetaja Juma juu mimi alikuwa amesema hivyo awali before hata tuanze hii kitu. So sasa mimi sasa hiyo ndio nilishika juu hiyo Vince sasa sijaelewa elewa. Lakini mkina ako hapa hivi kuna kitu ambacho amesema yeye ako hapa na ako ready kufanya nini? Kuongea hicho kitu ama kutaka kuongea. Hivyo ndio alisema kuna mambo anataka kuweka sawa. Na akaomba kuwa juu anasema last time ali misbehave, leo hii angependa afanye nini? Angependa tu Levyne aweke camera on so that afanye nini? Aweze kuweka kila kitu wazi, watu wasije wakamchukua vibaya ama mtu akampata huku nje akambeba vibaya. Hapana, cause yeye anasema sitataka kuelezea mambo yenye yeye mwenyewe angependa kuongea.
Yeah.
Acha yeye mwenyewe ataongea so that tujue venye kunaenda ama venye kuko.
Yeah.
Yeah.
So Vince, ulikuwa umesema your girlfriend anakuja hapa. So Ramsey, nataka unisaidie simu yako.
Haina shida bro.
Weka hii namba hapa tusikie amefika wapi. Last time nilipiga na radi, but this time nimejiandaa na nini hapa.
Anapigiwa.
Kiasi kidogo tu, kidogo tu. Andika hiyo namba hapo. Acha niandike. Tumia gani?
Simu. Tumia simu tu.
Acha nipigie nijue ako wapi.
Watu walisema tu watu wa simu tu inakuanga Airtel. Hapana. Safaricom bana.
Acha nimpigie tusikie amefika wapi.
Yeah.
So guys, leo nimejitayarisha na anointing oil hapa. Sasa nimejitayarisha vizuri sana. So acha nianze kumpigia. Kama kwa hapa around, unajua sikia simu ikiitana na huko karibu. Wale tunapiga simu. Uko aje? Wewe ndio tunapigia simu hapa. Nikaa alikuwa nikufika, alikuwa anafika.
Kama amefika.
Yeah.
Acha ni anza nini? Tunaona ni
Kai, mambo
Yeah. Check, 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 check.
ni nini mbaya?
Usinishike, sawa?
Nisikushike juu ya nini?
Sitaki mbwembwe, mimi usinishike.
Hey, si you are my husband.
Ati husband.